Nanyi mtajulikana kama wakarabati wa kuta
and a restorer of homes.
na wale wanaorejesha nyumba.
Amen.
Amina.
That scripture is addressing several things.
Kifungu hiki kinazungumzia mambo mengi tu,
And by God's grace, I want us to highlight some of them.
na kwa neema ya Mungu nataka tukakuzie mambo kadha wa kadha,
And I know God is going to speak to us as we are highlighting some of them.
na najua Mungu ataenda kunena nasi tunapofunua mambo haya,
Because I want to base a foundation on another foundation.
maana nataka kuweka msingi kwa msingi ulioko.
I want to talk to us on the pillars of a strong church.
Nataka kunena kwetu katika zile misingi, kanuni za kanisa lililo na nguvu,
The pillars of a strong church.
yaani zile misingi za kanisa ambalo limesimama.
Because the Bible says, those from you,
Maana neno linasema kati yenu,
those from among you
watu kati yenu watokao kwenu
shall build
watajenga
all wasted places
sehemu zote zilizoachiliwa utupu
from among you,
kati yenu, kutoka kati yenu,
not outside you.
si watu kutoka kule nje.
So let me paraphrase that scripture.
Wacha niiweke vizuri hii maandiko.
This is what the writer of that scripture is trying to say.
Hii ndio mwandishi wa kifungu hiki anamaanisha
That God is not just going to pick people from somewhere.
ya kwamba Mungu hata okota okota watu tu kutoka kule,
God is not just going to collect people.
ya kwamba Mungu hata kusanya watu tu,
But he's going to make sure that the people he picked
lakini anaenda kuhakikisha ya kwamba watu anaowaondoa
and the people who allowed God to pick them,
ni watu waliyemkubalia Mungu awachukue.
and they say to themselves, we are going to belong to a certain society.
Wanaweza jiambia wenyewe, tunaenda kukua mmojawapo wa jamii fulani,
Don't worry, you will just catch up with me.
utashikana na mimi tu.
So he's saying, those from among you
Kwa hivyo anasema watu watokao kati yenu watajenga,
shall build, not those outside you.
si wale watokao nje,
Those from among this fellowship.
wale watokao katika shirika letu.
So when God is addressing those from among you,
Kwa hivyo Mungu anaponenea wale watokao kati yetu,
he is not addressing the sinners.
aongeleshi watenda dhambi,
He is addressing the born-again believers.
anaongelesha waliookoka,
People who have allowed the Lordship
watu waliokubali ubwana wa Mungu wetu Yesu Kristo
of our Lord Jesus Christ to enter them.
kuwaingia,
And they have said to themselves, yes, Master, I'm ready to do
na wanajiambia wenyewe, ndio mkuu, niko tayari kufanya kulingana na mapenzi yako,
according to your will, not according to my will.
si kulingana na mapenzi yangu.
When I was studying that scripture,
Nilipokuwa napitia kifungu hiki,
I came to realize or to understand
nilikuja kutambua ama kugundua
you cannot rebuild
hauwezi jenga mara tena kitu ambacho hakikuwahi kuwa.
something that was not there. For you to rebuild, there must be something that is existing.
Ili ndio ukuwe unajenga mara ya pili, lazima kuwe na kulikuwa na kitu ambacho kilikuwa mwanzo.
Am I right? So if the Bible is saying you are going to rebuild, then it means there must be something.
Kama Biblia inasema unaenda kujenga, inamaanisha kulikuwa na kitu,
It means there must be a foundation.
kulikuwa na msingi fulani.
So what God is trying to say
Kwa hivyo kile Mungu anataka kusema hapa kupitia kwa nabii Isaia, maana Isaia nabii anapata ufunuo,
through Prophet Isaiah, because Prophet Isaiah, he receives a revelation, he receives a prophecy, and he begins to write the prophecy that he received,
anapata unabii na anaanza kunakili ule unabii aliopokea
that God is about
ya kwamba Mungu ako tayari
to rebuild something, something that was destroyed.
kujenga kitu, kitu kilichokuwa Kimeharibika,
Something that was damaged.
kitu ambacho kiliharibiwa.
Because if this thing has to be rebuilt,
Maana kama hiki kitu lazima kijengwe tena,
it means it's already damaged.
inamaanisha kimeharibika,
It means it's beyond repair.
imemaanisha kimezidi kutengezwa.
Ladies and gentlemen, before we continue, I know there are people who came to this meeting.
Wapenzi wangu, kabla tuendelee, najua kuna watu walikuja kongamano hili,
They have a complicated situation.
walikuwa na hali ya ugumu sana,
They have a complicated foundation.
wana hali na misingi ambayo ni ngumu, lakini nawaambia kama Isaia,
But I came here as Prophet Isaiah to prophesy to your foundation that though it is damaged,
ili nikapeane unabii ya kwamba Mungu anakuja,
though it is damaged, though it is destroyed, but I hear the Lord saying again that I am going to raise a people that will rebuild again.
japo imeharibika, japo kimeharibika, lakini nasikia Mungu anasema tena ya kwamba naenda kuinua watu ambao watajenga tena.
I'm going to raise a people that are going to bring it back to order.
Naenda kuinua watu ambao watarudisha kirudi vizuri,
The reason why Jesus came, he did not just come because he was a son of God.
sababu Yesu alikuja. Hakuja maana alikuwa mwana wa Mungu,
He came to rebuild something.
alikuja kujenga tena kitu.
Hallelujah.
Haleluya.
And he continued by saying, you shall rise up, you shall raise the foundation.
Na naendelea kusema, utainuka, utainua misingi.
And in Psalms, David is asking,
Na kwa Zaburi Daudi anauliza,
after conquering many battles,
baada shinda vita vingi tu,
if the foundations of the righteous are destroyed,
kama misingi ya wenye haki imetikisika,
what will the righteous do?
je, wenye haki wafanya nini?
Hallelujah.
Haleluya.
If the foundations are destroyed, what will the righteous do?
Kama misingi imeharibika, wenye haki watafanya nini?
Now this is the answer.
Hii ndio jibu.
The righteous are supposed to be empowered to finish well so that they may rebuild again the destroyed foundation.
Wenye haki lazima wawekwe nguvu, wakamalize vizuri, ili wakajenge tena misingi iliyoharibika.
Hallelujah.
Amina.
So when we talk about pillars,
Kwa hivyo tunapoongelea misingi,
we cannot talk about pillars of a strong church
hatuwezi ongelea misingi ya kanisa lililokuwa lenye nguvu
without having an idea in mind.
bila kuwa na wazo ndani ya mawazo yetu.
There are two kinds of a church.
Kuna aina mbili za kanisa.
There is a healthy church and a sick church.
Kuna kanisa lililo na afya na kuna kanisa lenye halina afya.
And when we are talking about the church, we are talking about you.
Na tunapoongelea kanisa tunakuongelea wewe.
These are the characteristics of a sick church.
Hizi ndio tabia ya kanisa ambalo ni gonjwa.
Hallelujah. A sick church is this.
Kanisa ambalo ni mgonjwa ni hili.
People only come to that church
Watu pale kupata ufunuo mpya,
for new revelation. They come to that church because they want to receive a new revelation.
wanakuja tu hapo kanisani maana wanataka wapate ufunuo mpya.
If the new revelation is not there,
Kama ufunuo mpya haupo, wataenda kanisa jirani.
they will move to the neighboring church. Ask your neighbor, are you the one?
Je, mwangalie jirani muulize, je, inaweza kuwa ni wewe?
Character number two of that church.
Tabia ya pili ya kanisa hili lililo mgonjwa,
They only join the church.
wanaunganika tu na kanisa,
They don't join to Jesus.
hawaunganiki kwa Yesu.
They only join the church.
Hawa wanaunganika tu kwa kanisa.
So which means they are not born again.
Maanake hawa wajazaliwa mara tena.
Look at your neighbor.
Angalia jirani yako, muulize jirani kwa niaba yangu, je, wewe ulifikaje hapa?
Ask your neighbor for me. How did you join the church?
Ulijiungaje na ile kanisa?
Are you born again?
Umezaliwa mara ya pili? Abuulizeko,
Make sure the person gives you the answer.
amutazame, umuulize akupe jibu.
If she or he is quiet, you can just raise one of your finger, saying this one is not born again. She's a candidate.
Unaweza muangalia useme huyu ni mtainiwa, ni kama hajazaliwa mara ya pili.
So are you born again?
Je, umezaliwa mara ya pili
Or you came just to join a congregation of people?
ama umekuja tu kuungana na mkutano wa watu?
You know, there are so many chamas in the church today.
Unajua kuna chama mingi tu kanisani.
That's why if you want to sustain a sick church,
Ndio maana kama unataka uliguse kanisa gonjwa,
principle number 3,
nguzo ya tatu, kila Jumapili
every Sunday, make sure you cook for people.
lazima upikie watu chakula,
Give them tea and bread for them to attend the church.
wape chai na mkate ili waje kanisani.
Have you ever seen such a church?
Sijui kama ushaiona kanisa kama hili.
No, that church is not in Webuye.
Hilo kanisa haliwezi kuwa Webuye.
So why did you follow Jesus?
Manake kwa nini ulimfuata Yesu?
Because of salvation or because of bread?
Kwa sababu ya wokovu ama kwa sababu ya mkate?
When you read the book of John chapter 6,
Unaposoma Yohana 6
from verse 60 downwards, Jesus was addressing a matter.
kuanzia 60 kwenda chini, Yesu alikuwa anashughulikia jambo fulani.
And we are not the first one to have a sick church.
Na sisi si wa kwanza kuwa na kanisa ambalo ni gonjwa.
Also, Jesus had a sick church.
Hata Yesu alikuwa na kanisa kama hili.
When you read from verse 60 downwards,
Ukianzia pale 60 kuteremuka,
I won't read because of time, I will just paraphrase the scriptures.
sitasoma lakini nitanukuu tu.
Jesus was addressing a matter
Yesu alikuwa anashughulikia jambo
concerning his body and the blood.
kuhusiana na mwili wake na damu yake.
And when you continue reading, this is what the disciples said.
Na unaposoma ukiteremka, hivi ndivyo wafuasi wanasema
They said, this teaching is too hard for us to comprehend.
mafunzo haya ni ngumu sana, hatuwezi elewa.
And the Bible said the 70,
Na Biblia inasema 70
some of them left Jesus.
wengine wao wakamwacha Yesu,
They left Jesus and they went.
wakamwacha Yesu wakaenda.
Now, let me ask you, pastors.
Wacha niwaulize wachungaji.
This is for pastors.
Hii ni ya wachungaji.
If some disciples left Jesus
Kama wafuasi fulani walimwacha Yesu na wakaenda zao,
and they went, who are you?
je, we ni nani?
If people came to church
Kama kuna watu walikuja kanisani maana walitaka mkate,
because they want bread, if you don't give them bread, automatically they will leave.
usipowapa mkate bila shaka watatoka, na watokapo
And when they leave, don't die with the hypertension.
usikufe na shinikizo la damu, usikufe ukiwa mchanga,
Don't die too young. Because the church is not yours.
maana kanisa si lako, kanisa ni la Yesu.
It belongs to Jesus. What brought you in the church will sustain you.
Kile kilikuleta kanisani kitakuweka.
Don't worry, today we are just talking. Today there may be no fire, no fire.
Leo tunasemezana tu, inaweza kosa kuwa moto na moto.
So if you came to church because you want a miracle,
Kama uliingia kanisani maana unataka muujiza,
if you came to church because people are crying from morning to evening,
kama uliingia kanisani maana watu wanalia toka asubuhi mpaka jioni,
the day they will stop crying,
ile siku watakoma kulia,
you will say there is no God in this church.
utasema hakuna Mungu hapa.
You will look for where people are crying.
Utatazama uangalie mahali watu wanalia,
So they left Jesus.
maana wakamwacha Yesu.
And Jesus went direct
Yesu akaenda haswa kwa mmoja wao wa wafuasi
to one of the disciples that he wanted to hand over the mantle.
ambaye alitaka kumpa kijiti, lakini akajiambia, kabla nimpe hiki kijiti lazima nikujaribu kama ni wewe ambaye unanifuata, si kwa sababu ya kanisa gonjwa, lakini kwa sababu ya kanisa la afya.
But he said to himself, before I hand over this mantle to you, sir, I must test you if you are the one who is following me, not because of a sick church, but because of a healthy church. And he looked at Simon Peter and he said, Simon Peter, your brothers have left.
Na akaangalia Simoni Petro, akamwambia Simoni Petro, ndugu zako wamekuacha, mbona usiwafuate?
Why can't you join them? And Simon Peter said, no, we followed you because in you there is life.
Petro akasema, tulikufuata maana ndani yako kuna uzima, ndani yako kuna kila kitu.
In you there is everything. If we leave you now, where will we go?
Tunapokuacha leo, tutaenda wapi?
It is not bad if you are a leader to test those that you are leading
Si vibaya kama wewe ni kiongozi kuwajaribu wale ambao unawaongoza na uone
and see if they are going the same direction with you.
kama wanaenda na wewe na wewe.
Salamia mtu muulize, umesikia hiyo? Even sometimes it's good to test the people who are working under you.
At times, wakati mwingine ni mzuri kuwajaribu watu ambao wako chini yako.
Are they following you because you are paying them a salary or not?
Je, wakufuata kwa sababu unawalipa mshahara ama nini?
Another principle concerning this sick church.
Nguzo ingine ambayo inahusu kanisa gonjwa,
They only attended that particular church
wanashiriki tu hilo kanisa fulani,
not because of the heart, but because of the head.
si kwa sababu ya mioyo zao, lakini kwa sababu ya vichwa.
Am I talking to someone here?
Je, nanena na mtu hapa?
Am I communicating to a church?
Je, naongea na mtu na kanisa hapa?
Unajua uzuri sikuangi hapo mtu angesema napasia na nihubiri maana anajua story yangu. The people are following the church because of the head, not the heart.
Watu wanafuata kanisa kwa sababu ya vichwa vyao na si mioyo zao.
Example is Gehazi.
Mmoja wao mfano ni kama Gehazi.
Gehazi followed Elisha.
Gehazi alimfuata Elisha.
He followed the man of God because of bread.
Alifuata mtu wa Mungu kwa sababu ya mkate.
Anaambia wewe usienda kuchukua pesa bana, achana hiyo pesa. Anasema hapana, hii pesa ni ya maana sana. This money is very important to us. Example number 2 is Judas Iscariot.
Wa pili ni Yuda Iskarioti.
Have you not heard? Have you not read?
Je, haujasikia na hujasoma
The guy was very jealousy.
ya kwamba huyu mtu alikuwa na wivu sana?
You know, a treasurer is not supposed to be jealousy.
Unajua mweka hazina hatakiwi kuwa na wivu.
And he said, why is this woman wasting the resources?
Mbona huyu mwanamke anamaliza rasilimali zake?
We need this money to secure some places for the poor. It is a lie. He was not talking in behalf of the poor. He was talking for himself.
Tunahitaji hizi pesa tukapelekee maskini. Ni uongo, hakuwa anafuatilia hivyo, alitaka pesa kwa mwenyewe.
He was talking for himself.
Alikuwa anajiongelelea.
Tell your neighbor, I will be a hard Christian. Say, I will be a hard Christian, not a hard Christian.
Mwambie mimi nitakuwa Mkristo wa afya.
And lastly, about this sick church, before we go to the next thing.
Na tabia ya mwisho na kanisa hili gonjwa,
They are looking for a word from the prophet.
wanatafuta neno kutoka kwa nabii.
Hiyo kanisa watabiringi.
They never prophesy in that church.
Prophet, can you tell me something about my husband?
Nabii, unaweza nipa unabii kuhusu mume wangu?
And I can tell you there are so many prophets in Western Kenya and other regions
Na nakwambia kuna manabii wengi katika mkoa huu wa magharibi na sehemu nyingine
that have destroyed marriages.
ambayo wameharibu ndoa nyingi.
There is no amen there.
Hapo hakuna amina.
My husband came and they did not talk to me. Please, prophet, can you say something?
Mume wangu alikuja na hakuniongelesha. Nabii, je, waweza niambia kitu?
Nikimsalamia tu kwa mkono nilisikia some powers, nilisikia something strange. Please, prophet, can you tell me something?
Nabii, waweza niambia kitu?
That's why it has forced many pastors to call themselves prophet and they are not.
Ndio maana imesukuma wachungaji wengi kujifanya nabii na hata si manabii.
Because if you want people to come to your church, you just give a title of Major 1, Major 3, Major 20.
Maana ukitaka watu waje kanisani utawapa tu hadhi na majina Major 1, Major 2, Major 3.
And the moment people realize that you are a prophet,
Na watu tu wakitambua we ni nabii,
they say that is the church you want to go to.
wanasema hilo ndio kanisa tunataka twende.
Are you there?
Je, uko pale?
So this sick church is because people are following prophets.
Hivyo kanisa hili gonjwa ni kwa sababu watu wanafuata manabii.
I'm not saying it's bad to follow a prophet.
Semi ni makosa Kufuata nabii.
But when a prophet becomes so intimidating and manipulative,
Lakini nabii akiwa wa kuharibu na kudanganya sana,
know that you are in a sick church.
jua ya kwamba uko kwa kanisa gonjwa.
Characteristics of a fake prophet.
Tabia za nabii wa uongo,
Number one, they will never teach you how to pray.
hawatakufunza jinsi ya kuomba,
They will only pray for you.
watakuombea tu.
They will tell you, don't pray, we will pray for you.
Wanasema we usiombe, sisi tutakuombea.
Number two, they will never teach you the word.
Cha pili, hawatakufunza neno.
To them, the word is not important.
Kwao neno si la muhimu sana.
Ask your neighbor, are you the one we are talking about?
Jiuliza jirani yako, je, wewe ni yule tunaongelea? Muangalieko umuulize.
Characteristics number three,
Tabia nyingine ya tatu,
before they pray for you, they will always demand for things.
kabla wakuombee watataka vitu.
Give us something until they misuse the scripture.
Tupe kitu, mpaka watumie hata maandiko vibaya.
Elijah, when he addressed the woman,
Eliya alipoongea na huyu mwanamke,
it was not a qualification of creating a doctrine.
haikukuwa ni kuhitimu, lakini alikuwa anaweka kanuni fulani.
Because you don't create a doctrine with one scripture.
Maana hauundi udini na kanuni fulani na andiko moja.
So when Elijah told the woman,
Eliya alipoambia huyu mwanamke,
prepare something for me to eat, it has not given you permission as a man of God
tengeneza kitu kwangu nile, haijakupea fursa kama mtu wa Mungu, ama wewe ni nabii wa kike mchanga, kutembea kwa kijiji
or a young prophetess to move everywhere in the village to tell people I'm here to prophesy, but you must give me that thing that is remaining.
kuambia watu niko hapa kutoa unabii na lazima unipe kile kimesalia ndio nipeane unabii.
If I have to prophesy, it is a sign of a sick church.
Ni ishara ya kanisa gonjwa.
That's why prophet is saying,
Ndio maana nabii anasema
please take us back to Isaiah, please.
tupeleke Isaia 58.
That's why Prophet Isaiah is saying,
Ndio maana Isaia nabii anasema
58 verse 12, among you,
58:12, kati yenu, kati yenu ninaenda kuhakikisha unajenga tena.
I'm going to make sure you rebuild. Because if God is going to use you to rebuild,
Kama Mungu atakutumia kujenga tena,
it means he has to set a boundary
inamaanisha ataweka mpaka
between the fake prophets and the general prophet.
kati ya nabii wa uongo na wa ukweli.
And I decree and declare, God will never allow you to enter a sick church.
Na nakiri na kusema Mungu hatakubali uingie kanisa gonjwa.
Because Jesus said, Simon Peter, I came to suffer so that I may establish a church.
Maana Yesu alisema, Petro, Simoni, nilikuja kutaabika ili nikaanzishe kanisa.
I came to suffer so that I may build a strong church.
Nilikuja kupita dhiki ili nikajenge kanisa la nguvu.
And now, because I have suffered upon you, Simon Peter, you that I have collected from a rotten foundation, you that I have appointed from a destroyed foundation, I will build my church.
Na kwa hivyo maana nimetaabika kwako wewe Simoni Petro, wewe ambaye nimekuunganika nawe, nimekutoa kwa misingi iliyoungua, wewe niliyekuchagua kutoka kwa misingi iliyoharibika, nitajenga kanisa langu na nitakufanya wewe Simoni Petro ukawe na msingi thabiti.
I will make you, Simon Peter, a strong foundation. Are you aware?
Aha. Je, unajua aliona shetani ndani ya Simoni na akasema, Simoni, ninaona ibilisi akijaribu kupepeta, lakini nakuombea.
He saw a devil in Simon, and he said, Simon, I have seen the devil trying to swift you, but I have prayed for you. I'm not praying for you to be rich.
Siombi uwe tajiri,
I'm not praying for you to drive a big car.
siombi uendeshe gari kubwa, maana Simoni, najua
Because Simon, I know you have something that the world needs.
una kitu dunia inataka,
And when I will not be there, you must be among them that I have appointed to rebuild wasted places.
na kama sitakuwa wewe uwe kati yao wale niliochagua wanaojenga magofu ya zamani.
Hallelujah.
Haleluya.
So these wasted places
Haya, hizi sehemu za kuharibika hizi Nabii Isaia anaongelea ni kanisa,
that Prophet Isaiah is talking about is a church. Is a church.
ni kanisa.
That's why we quoted a scripture in Psalms chapter 11 verse 3. The Bible is asking a question. If the foundation are destroyed,
Ndio maana tulisema nukuu ya Zaburi 11:7, kama misingi ya wenye haki imetikiswa,
what will the righteous do?
je, wenye haki watafanya nini?
Hallelujah.
Haleluya.
So if you have to rebuild
Kama inahitaji ujenge tena
a pillars of a strong church,
nguzo za kanisa la nguvu.
number one, this church has to have a dynamic faith.
Kanisa kama hili lazima liwe na imani ambayo ni ya kila mahali.
Not just a faith,
Yaani si imani tu,
but a dynamic faith.
lakini ni imani ya kila sehemu.
Tell your neighbor you need a dynamic faith.
Unahitaji imani ya kila sehemu.
It is a dynamic faith that will take you to a mortuary to raise the dead.
Ni ile imani kama hiyo itakupeleka pale kwa chumba cha wafu ukawaamushe.
May God bless my father, Prophet Elijah, wherever he is, may he rest and dance with angels.
Wacha Mungu akabariki Nabii Eliya aliko, akacheze na malaika.
He's a man who taught me a dynamic faith.
Ni yule aliyenifunza imani ya nguvu.
And through that dynamic faith, I can testify, not bragging myself.
Na kwa imani ya nguvu naweza sema na sijigambi.
I went to a mortuary with a group of six.
Niliingia kwa chumba cha wafu na watu 6.
We started praying for someone.
Tulianza kuombea mtu.
We saw someone lying there on that table dead.
Tuliona mtu amelala pale kitandani amekufa.
We wanted to exercise the scriptures.
Tulikuwa tunataka kufanya kazi kwa matendo.
We started praying.
Tukaanza kuomba.
There was a lady.
Na kulikuwa na mwanamke,
Her name is Anne Wanjiru Muiruri.
jina lake ni Anne Wanjiru Muiruri.
She started singing, Wafu wafufuka kwa imani.
Alianza kuimba na the dead are rising in faith.
My legs were shaking.
Na miguu yangu ikaanza kutikisa.
I started crying.
Nikaanza kulia.
And I said, Father, if it's knowledge, I'm zero.
Na nikasema, Baba, kama ni ujuu, kama ni maarifa niko zero.
If it's wealth, I'm zero.
Kama ni maneno niko zero.
If it's a good name, my family is zero.
Kama ni jina zuri, familia yangu sufuri.
Why can't you use us to raise the dead?
Je, mbona usitutumie sisi ukawafufue waliokufa?
It is a dynamic faith.
Ni imani ya nguvu fulani.
The year 2003.
Mwaka wa 2003.
I don't know if Paul can remember.
Sijui kama Paulo anaweza kumbuka.
By that time they were wearing shorts.
Lakini hizo miaka walikuwa wanavaa kaptula, vinyasa tu.
Wakicheza vyombo.
When they were playing instruments.
Bishop Ochuru released me with my brother Apostle Kitari, who is in Meru.
Na Askofu Oturu wakiwa pamoja na yule Apostle Kitaru Meru, tukaingia pale na Mlungu,
We went to Namlungu. Two young boys.
vijana wawili wadogo.
We were faceless and nameless.
Tulikuwa hatuna uso na hatuna jina.
Our father of faith, he started questioning us.
Baba yetu wa kiroho akaanza kutupiga maswali akisema,
He said, you know you are young boys.
mnajua nyinyi ni vijana sana, na mimi sipendi upuzi kwa kuhubiri.
I don't entertain nonsense in preaching. You must preach well.
Lazima uhubiri vizuri na uheshimu wakuu.
Respect the elderly. So when the host started lecturing, what will you preach?
Na kama anayekuweka anaanza kupa msomo, utahubiri nini?
That was Bishop Edwin Osera.
Huyo ni Askofu Edwin Osera.
And he said, make sure 5 in the morning you are in the church for morning glory.
Na akasema, na hakikisheni asubuhi saa 11 mumeamuka maombi ya asubuhi.
6 sharp.
Jioni saa 12, saa 12 asubuhi
6 sharp in the morning, you should be out of the bathroom.
lazima mkuwe mmetoka bafuni.
By 7:30, you should be out with your breakfast.
Saa 1:30 lazima mkuwe mmemaliza na kiamsha kinywa.
By 8:30,
Saa 2:30.
I said this is a training.
Na nikasema haya ni mafunzo.
So we went to a crusade.
Na tukaenda pale mkutano wa hadhara.
There was a Mzungu who was supposed to do the meeting.
Na kulikuwa na mzungu alikuwa afanya huo mkutano.
Because of the dynamic faith,
Kwa sababu ya imani ya nguvu, mimi na ndugu yangu tukasema, je, unakumbuka tukienda kwa chumba cha wafu?
I and my brother, we said, do you remember we conquered mortuary? This one we have to conquer.
Hapa pia tutashinda.
We joined the hands and we prayed.
Na tukaanza kuomba.
The first day, the instrument did not work.
Siku ya kwanza mitambo haikufanya kazi.
They brought them.
They did not work. The generator refused.
Wakaleta tena ikaharibu. Generator ikakataa.
But when you take them inside the church,
Lakini ukiziingiza kanisani zinaanza kufanya kazi.
they start functioning. We said we will preach.
Tukasema tahubiri
Without instrument, we will preach.
bila vyombo, tahubiri.
We have Jesus.
Tuko na Yesu.
We started preaching in the evening, in the revival.
Tukaanza kuhubiri jioni katika uvuvio.
But please don't do that.
Lakini msijaribu kufanya hivyo.
Young preachers, don't do that.
Wahubiri wachanga wadogo, msifanye hivyo.
So the power came.
Nguvu zikaja.
We started preaching.
Tukaanza kuhubiri.
We started preaching.
Tukaanza kuhubiri.
Deliverance started taking place.
Na ukombozi ukaanza kufanyika.
Boys from Namulungu High School,
Wale vijana kutoka Namulungu High School walikuwa wanaruka ile fence yao.
they were jumping the fence. God opened the eyes of the blind.
Mungu akafungua macho ya vipofu na goita ikapotea.
Goiter disappeared. Mr. Edwin called us in the morning.
Mzee Edwin akatuita asubuhi akasema,
He said, I have dropped all those things that I said.
nimeshusha chini vile vikwazo nilisema.
You can take your time and relax.
Nyinyi mchukue muda wenu na mtulie.
We left a mark in Namulungu.
Tuliacha ishara fulani kule.
Young men and women who are here, listen to me.
Watu wachanga wanaonisikiza sasa,
Our fathers are aging.
hawa baba zetu wanazeeka na mama zetu wanazeeka.
Our mothers are aging. God did not call us to take our phones and see it on internet.
Mungu hakutuita tuchukue simu zetu na tukae kwa mtandao na tusikie kwa video vizuri
Listen to good videos. Take photos and drop them on Facebook.
na tuchukue picha tuzirushe Facebook.
Jesus called us to capture the faith of heaven
Yesu alituita tukuje tushike imani ya mbingu
and to make sure a generation that will arise, a generation of faith, that everywhere they go, people will experience Jesus.
na kuhakikisha vizazi ya kwamba viinuke, vizazi vya imani ambayo itakusaidia uendapo. Watu watamshuhudia Yesu.
Jesus in the market, Jesus in the village, Jesus in the hotel.
Yesu sokoni, Yesu kijijini, Yesu hotelini.
I stand here in the name of Jesus.
Ninasimama kwa jina la Yesu na ninachochea ya kwamba kabla tutoke,
I provoke a generation that before we leave this world, the sacrifice that our fathers laid, there must be a history that our fathers came and they left, but they left a generation that was carrying the fire of faith, that even the devil himself could not resist that fire.
ile dhabihu baba zetu waliweka, lazima kuwe na historia ya kwamba baba zetu walikuja wakatoka, lakini waliacha kizazi ambacho kilibeba moto wa Kristo, ya kwamba shetani mwenyewe angezuia.
I want to challenge you.
Nataka kutia changamoto.
Your father died poor.
Baba yake alikufa maskini, haimaanishi ukufe maskini.
It doesn't mean you are supposed to die poor. Education alone will not make you rich.
Masomo peke yake haitakufanya tajiri.
Education alone will not take you to China to conquer.
Kusoma pekee haitakufanya China.
Education alone will not take you to America to conquer.
Masomo pekee haitakupeleka Amerika.
Education alone will not heal cancer.
Masomo pekee haitaponya kansa.
Education alone will not heal HIV.
Masomo pekee haitaponya virusi.
Anytime I stand, my heart is paining.
Kila wakati nasimama, moyo wangu unauma.
When I see people dying with cancer, my heart is paining.
Ninaona watu wanakufa na saratani, moyo wangu unaugua.
When I see prostitute on the street, my hearts are paining.
Nikiona masherati kule, moyo wangu unaugua.
When I see men dying, my heart is paining.
Nikiona wanaume wanakufa, moyo wangu unaumia.
And I say, Father, if you use dear Losbon, can you use a black Africa?
Na nasema, Baba, kama ulinitumia, unaweza tumia mimi mweusi, unaweza tumia huyu mweusi Mwafrika.
Can you use a black Africa? If you use Bonge, can you raise one in Webuye?
Kama ulitumia Bonke, unaweza inua mmoja Webuye, inua mmoja Webuye.
Raise one in Webuye. When we carry faith, when we carry faith, we will preach one sermon and 3,000 people will come to Jesus.
Tunapobeba imani, tunapobeba imani, tutahubiri ibada moja na watu 3,000 watakuja kwa Yesu.
I was dying the other day with hypertension.
Nilikuwa nakufa siku ile na shinikizo la damu.
When I left here, I took the medicine.
Nilipotoka hapa nikameza dawa,
I started speaking in capital letters in tongues.
nikaanza kunena kwa ndimi, nikajiambia siwezi hubiria watu na nibebe pressure, siwezi hubiria watu na nimeze dawa.
I say to myself, I cannot preach to people and carry hypertension. I cannot preach to people. I took the medicine. I threw the medicine.
Nikachukua dawa nikaweka kando, nikasema lazima kama nitakufa nife, lakini simezi haya.
I say, if I have to die, let me die. But I cannot swallow this pain. I am a believer, a believing believer.
Mimi ni muamini, ninaamini kwa kuamini.
I'm a
Na kwa kizazi hiki, kizazi cha moto.
A generation of fire. I'm a generation, a generation of Abraham.
Mimi ni kizazi, kizazi cha Abrahamu.
I am a generation, a generation of Gideon.
Mimi ni kizazi, kizazi cha Gideoni.
I am a generation, a generation of Bishop Eric.
Mimi ni kizazi, kizazi cha Bishop Eric.
I cannot continue with this medicine.
Siwezi endelea kumeza hizi dawa.
I say, devil, get out of my house.
Nikasema, shetani, toka kwa maisha yangu, toka kwa moyo wangu.
Get out of my house. I threw the medicine.
Nikatoa madawa.
And that day, I lied down on the floor.
Na hiyo siku nikalala vudivudi na nikatambua
I realized I had prayed for 4 hours.
nilikuwa nimeomba kwa masaa 4.
Ah, shalagada bagada.
Rakala bazanta rikota la bariate rede.
Yakande predia salagadia. If someone is sick in this service, by the dynamic of faith, we command that cancer in your body.
Kama mtu ni mgonjwa hapa, kwa nguvu za imani, na hiyo saratani kwa mwili na hivyo virusi ikatoke kwa mwili wako.
We command that HIV to leave your body right now. When you have dynamic faith, you don't need a prophet to lay his hand on you.
Ukiwa na imani ya nguvu, hauhitaji nabii akuwekee mkono, unapokea uponyaji na wewe mwenyewe.
You receive healing by yourself. A Samaritan woman, when she received the dynamic faith, she said, this one is different from the other men I know.
Huyu mwanamke Msamaria alipopata imani ya nguvu alisema hii ni tofauti kutokana na wanaume wengine najua.
She left.
Akatoka akaenda kuwa mhubiri, akawa mhubiri.
She became a preacher. She became a preacher. God spoke to me.
Mungu aliniongelesha, nipe mtu ujumbe ya kwamba dunia haijashuhudia, hata mtu hajakwambia.
He will give someone a message that the world has never experienced. You become a message yourself. You become a message by yourself.
Wewe unakuwa ushuhuda.
Wow!
Kwa nini?
Your work is simple. You shall raise up the foundations of many generations.
Neno lako ni rahisi. Inua misingi ya vizazi vingi.
We prophesy on the altar of our Father that God is about to raise many generations.
Tunatabiri ya kwa madhabahu haya ya kwamba Mungu ako tayari kuinua vizazi.
God is about to raise many generations.
Mungu ako tayari kuinua vizazi.
I stand here on your behalf. You will not just be an housewife.
Ninasimama kwa niaba yako.
You will not just be an housewife.
Usiniambie mimi ni mke wa nyumba.
I see grace coming upon you.
Usiniambie mimi ni mke wa nyumba. Naona neema ikija juu yako.
You will become a Miriam.
Wewe utakuwa Miriamu.
You become a Miriam.
Utakuwa Miriamu.
You will sing a song and the Red Sea will pay.
Utaimba wimbo ya kwamba umeshinda.
I prophesy over your life.
Ninapeana unabii juu ya maisha yako.
Before you finish the year, may you receive the grace to rebuild and to raise the foundation over your life.
Kabla umalize mwaka, wacha upokee neema ya kujenga, ya kuinua misingi juu ya maisha yako.
Look at your neighbor, tell your neighbor, now I know I am a rebuilder.
Mwangalie jirani, mwambie sasa najua mimi ni mjenzi.
Now I know I am a rebuilder.
Mimi najua mimi ni mjenzi.
Why am I a rebuilder?
Kwa nini mimi ni mjenzi?
I have 6 minutes remaining.
Niko na dakika 6 zimebaki.
I don't know. Let me preach about this.
Wacha niseme hili.
The Bible says, and the seed of a woman will crush.
Biblia inasema na miguu ya mwanamke itavunja vunja.
Forgive me.
Nisamehe.
I'm not just that way learned, but I'm not an ignorant.
Siyasoma tu sana. Lakini pia hapa sina, mimi si mpuzi, mimi si mjinga.
I'm not an idiot. Listen, if a woman, she has to give birth,
Najisikiza. Kama mwanamke lazima apeane azae.
there are two kinds of dimensions that has to happen.
Kuna vitu viwili. Kuna mtazamo mbili ifanyike.
This will blow your mind.
Hii itafanya mawazo yako yawe kuu.
Water must come out.
Lazima maji yatoke.
Blood must come out.
Lazima damu itoke.
So Jesus and the cross, when he came for him to fulfill the scripture, water came out, blood came out.
Yesu hapo msalabani alipokuja ili akatimize maandiko, maji yalitoka, damu ikatoka.
It was a fulfilled scripture that the seed of a woman will crush the devil.
Lazima ihakikishe uzuri ya kwamba mguu wa mwanamke itavunja vunja kichwa cha shetani.
So when I say
Nikisema Mungu anajenga, anainua kizazi ya watu wajenzi.
God is rebuilding, is raising a generation of rebuilders. And Jesus was my firstborn brother.
Na Yesu alikuwa ndugu yangu wa kwanza, mimi ni wa pili.
I'm the second born. Water came out.
Maji yalitoka.
You understand?
Unaelewa?
In Genesis, the earth was void.
Mwanzo dunia Ilikuwa kavu, kulikuwa na maji yanafunika hapa duniani.
Water was covering the face of the earth. So this earth, the foundation of this earth, is all about water.
Misingi ya dunia hii yote inahusu maji,
But to make it more look unique, blood had to come out.
na ndio uone ya ajabu, lazima damu itoke.
Ladies and gentlemen, I am standing with authority.
Wanawake na waume, ninasimama na mamlaka.
What killed my father? What killed my father cannot kill me because I am a fulfillment of prophecy.
Kile kilichoua baba hakitaniua, kwa sababu mimi ni timizo ya unabii.
Which kind of prophecy?
Unabii gani?
Those from among you shall build the old wasted places.
Yule watokao kati yenu watajenga magofu ya zamani, watainuka misingi ya kale.
You shall raise up the foundation of many generations. My father did not have one foundation.
Baba yangu hakuwa na msingi hata mmoja, hakuwa hata na kizazi kimoja.
He did not have one generation. I come from a generation of 4 to 8 or 30.
Nilitoka kwa kizazi kwa wale wanane ama 12, lakini Biblia inasema
So the Bible says, all generation,
vizazi vyote
and you shall be called the repair of the bridge.
na mtaitwa wale wakarabati wa zilizobomoka.
Can I preach like a minute?
Naweza hubiri kwa muda.
Do you know why you are injured, but you are still standing?
Je, unajua kwa nini umeumizwa lakini bado unasimama?
You are a bridge. You are a bridge.
Wewe ni ile ngao.
Do you know why they cannot pull you down?
Kwa nini wanaweza wezi kuvuta chini?
They thought you will die.
Walidhani utakufa, lakini waambie nilipona, maana mimi ni ngao.
Tell them I survived because I am a bridge. Give someone a high five.
Mpigie mtu mikono, mwambie lazima usimame na mimi, lazima usimame.
Tell them you still need to stand, man. You need to stand. You are a bridge of your family.
Wewe ndiye bridge, wewe ndiye ile ngao, wewe ndiye ndini kwa nyumba ya Bwana.
You are a bridge of your sister. You are a bridge in your father's house. Webuye, Webuye, Webuye.
Webuye, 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 Webuye.
Webuye, Webuye, Webuye. We are bridges.
Sisi ni mawahubiri.
That's why in Turkana, I have laid new hope.
Ndio maana kule Turkana nimeweka pale tumaini jipya, nimeweka tumaini jipya.
I will lay the new hope. He is a bridge.
Yeye ndiyo bridge, mimi ni kizazi.
I am his generation. If they fight him here, they will hear his name in Samburu.
Wakimpiga vita hapa watasikia jina Samburu.
If they fight him Samburu, they will hear his name in Turkana.
Wakimpiga vita Samburu watasikia jina Samburu.
If they fight him in Turkana, they will hear his name in Bungoma.
Wakimpiga vita Samburu watasikia Bungoma.
Am I addressing a matter here?
Je, naongelea
Am I addressing a matter here?
je, nashughulikia swala?
Am I addressing a matter here?
Je, nashughulikia swala?
All foundations,
Misingi yote.
the restorer of streets to dwell in, to dwell in.
Wewe utakuwa mrejeshi wa barabara wa kuishi ndani.
If you ask anybody, where are you going?
Na utauliza yoyote, we unaenda wapi?
I'm going to Bishop Eric Church.
Naenda kanisa la Askofu Eric, naenda New Hope,
I'm going to New Hope. It is a street.
maana yeye ni barabara.
I'm going to Bishop Vincent Church.
Naenda kwa Askofu Vincent, yeye ni barabara.
He is a street. Mimi sijui kama unasikia mambo haya.
Aha.
Baba yako hakujenga street. Hakutajwa na jina ya kwenyu. Wanaitanga tu Wamalwa Street, Wamalwa High School. Get ready. Your name will appear.
Jina lako pia litakuwa, jina lako pia litakuwa, jina lako pia litakuwa, jina lako litakuwa.
Your name will appear. Your name will appear. Your name will appear. Someone shout yeah.
Mtu sema yeah.
Shout yeah.
Yeah.
Shout yeah.
Yeah.
No, my time is up. Kindly. And my time is up. Can you stand up?
Je, unaweza simama? Wakati wangu umeisha, muda wangu umeisha.
My time is up. My time is up.
Aha.
My time is up.
Wakati wangu umeisha.